Kamati imepata nafasi ya kuona, lakini pia kukagua, na tumeweza kupima mambo ambayo yamefanyika katika hili eneo. Jengo la maabara tumeliona, lakini tunafikiri kwamba bado lengo halijafikiwa hasa la maabara yenyewe kuanza kufanya kazi ipasavyo kama ilivyokusudiwa mpaka pale ambapo Wizara ya Mifugo na Uvuvi itakapoisaidia hii taasisi kuhakikisha inatekeleza mambo mawili. La kwanza ni kuhakikisha kwamba wanakuwa wanakarabati ofisi zao, wanatenga fedha kwenye mafungu yao ili kusudi sasa hili jengo libaki na kazi ile tu ya maabara na wale wafanyakazi wa maabara tu ndio wawepo katika hili jengo. Lakini jambo la pili ambalo limesababisha kwamba wasifikie yale malengo ni kwamba jengo limejengwa, lakini vifaa vya maabara mpaka sasa hivi bado havijakamilika. Kwa hiyo kamati hii imemwagiza Katibu Mkuu ayatafakari haya mawili, aone kwa namna atakavyofanya kupitia fungu lake ili kuisaidia hii taasisi iweze kununua vifaa vya maabara, na maabara vikinunuliwa hivyo vifaa vitafanya sasa kwamba hii maabara ambayo ilikusudiwa malengo yake yataweza kufikiwa. Mwisho tumekubaliana kabisa kwamba huu mradi sasa uendelee kusimamia na kutafuta vyanzo vingine ili angalau miaka miwili mitatu ijayo tuje tuone kwamba tuna maabara ya mfano na ya kisasa ambayo ile ambayo walikuwa wameisema katika mchoro wa awali ifikiwe na wafanyakazi wetu waweze kufurahi na nchi nyingine zije kuweza kuiga mfano wa maabara hapa na zilete kazi zingine tuzifanye hapa. Naamini kwamba tutafanya vizuri.
Nia au lengo ya hii ni kuwa na maabara ya kitaifa, lakini hilo lengo halijafikiwa kwa sasa hivi kwa sababu kuwa na jengo tumemaliza, lakini ili iweze kufanya kazi kama maabara kuna vitu viwili. Kwanza vyumba vya maabara tuliwahamishia kama ofisi. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye mpango, wizara imetenga hela ya kujenga ofisi za wafanyakazi ambazo zitawahamisha kuwapeleka kwenye hizo ofisi zao ili jengo liwe linatumiwa kwa maabara kwa lengo lililokusudiwa. Lakini pili, hii maabara kwa sababu itakuwa maabara maalum, vifaa vyake ni vifaa inatakiwa kama bilioni 1.6 kutengeneza vifaa vya, yani kununua vifaa vya kuweka hii maabara. Kwa hiyo mpaka hapo tutakapokamilisha hii maabara kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba lile lengo kamili halijatimia. Kwa hiyo kamati ya Bunge imeona hayo na ikatuelekeza wizara kwamba tutafute, tufanye mchakato wa haraka kuhakikisha kwamba tunajenga ofisi ili tuwahamishe hao watu wafanyakazi ambao wame occupy hizi ofisi za labu waende kwenye nani yao. Lakini pili, tutafute pesa za kununua vifaa ili hii labu ianze kufanya kazi. Ni labu muhimu sana hasa tunapoingia kwenye utekelezaji wa sera za uchumi wa bluu. Kwa hiyo tunaitegemea sana uchunguzi utakaofanywa wa wingi wa samaki baharini, lakini vinasaba vya samaki mbalimbali ambao wanapatikana ili kuwatunza na kuwahifadhi na vitu kama hivyo. Lakini vile vile kufanya utafiti wa kuangalia maeneo ya mazalia ya samaki ambapo yaweke kwenye maeneo ya uhifadhi. Hii maabara itatusaidia sana sana sana. Kwa hiyo na sisi kama wizara tumeyapokea yale maelekezo ya kamati ya Bunge na tunayafanyia kazi kuhakikisha hivyo vitu viwili tunavifanya kwa muda mfupi ujao.